TCRA iko kwenye mchakato wa kutoa tuzo za TEHAMA kwa wadau wetu wenye leseni za TCRA. Tuzo hizi tumezipa jina la TCRA ICT Awards 2020. Najua miongoni mwenu au taasisi zenu zina leseni zetu za TCRA na hivyo mtashiriki kikamilifu katika zoezi hili. Na kama tulivyowashirikisha, zoezi hili lilizinduliwa tarehe 31 Januari mwaka huu wa 2020 pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye maktaba kuu ile mpya ya kisasa. Na baadhi yenu tunafurahika kwamba mlishiriki kwenye uzinduzi huo na tunawashukuru mno kwa ushiriki wenu. Kama mnakumbuka, katika uzinduzi ule TCRA ilitoa idadi ya makundi ya washiriki ambayo iliwekwa kwenye tovuti maalum ya TCRA ili wadau waweze kujua makundi yanayoshiriki kwenye zoezi hili. TCRA pia ilisisitiza ulazima wa wenye leseni za TCRA wote kushiriki bila kukosa katika zoezi hili. Kwa taarifa ambazo tumekuwa tunawashirikisha, sasa tunaelekea mwisho wa uwasilishaji wa nia ya kushiriki kwenye shindano hili ambayo ni tarehe 15 Machi mwaka huu 2020. Baada ya hapo, awamu ya pili itafuata ambayo kipindi hicho itaanza tarehe 16 Machi, ambapo sasa itakuwepo fursa kwa wananchi wote kushiriki kupiga kura kwa mtoa huduma bora kwa utaratibu ambao umeandaliwa. Ndugu zangu viongozi wa vyombo vya habari, katika awamu hii ushiriki wenu, yani wahariri na waandishi waandamizi, ni wa muhimu sana katika kuhabarisha umma ili uweze kushiriki kikamilifu katika zoezi lote hili. Inatosha tu kusema kwamba tangu zoezi hili lianze, TCRA imepata ushirikiano mkubwa mno kutoka vyombo vya habari, ingawa bado TCRA inaamini ushiriki wa vyombo vya habari unaweza kuwa mkubwa zaidi. Kukutana kwenu hapa leo ni kuweka mikakati ya pamoja ya jinsi ya kuboresha ushiriki wa vyombo vya habari katika zoezi hili. Baadhi yenu pia ni mashuhuda jinsi ambavyo TCRA inavyoendelea kutoa matangazo ya biashara kupitia vyombo vyenu vya habari, na tutaendelea kufanya hivyo hadi TCRA itakapokamilisha zoezi hili ifikapo tarehe 15 Mei mwaka huu wa 2020. Ndugu zangu wahariri wa vyombo vya habari, kuna mambo ambayo tungependa kushirikishana zaidi, na hii inatokana na utashi wetu ambao unao katika mkataba wetu wa huduma kwa mteja, vitabu ambavyo umegawiwa pale, na ninaamini wengi wetu tumeusoma kwa sababu umetolewa muda kitambo, na lengo la mkataba huu umekusudia kuimarisha utamaduni wa utendaji bora unaozingatia mahitaji, matakwa na matarajio ya wateja na wananchi kwa ujumla. Aidha, kwa mkataba huo tumejitanabaisha kujali zaidi mteja wa TCRA, na ninapenda kutoa rai kwenu kushirikiana katika tukio la tuzo hizi ambalo ninyi ni sehemu kamili ya wadau wa mawasiliano. Na mimi binafsi ninaelewa na ninathamini nguvu ya vyombo vya habari katika kuelimisha na kuhabarisha umma. Hatua tuliyofikia katika utaratibu huu wa tuzo za TEHAMA inahitaji uhamasishaji wenu kwa kuhimiza kila mmoja wenu kushiriki, lakini pia kuwaelimisha wengine kushiriki. Ufanisi wa tuzo hizi utategemea sana wingi wa washiriki. Ndugu zangu wanahabari na viongozi wa vyombo hivyo, Inawezekana kwa sababu tukio hili ni la kwanza kuandaliwa katika nchi yetu, wadau na wananchi wengine wakafikiria kwamba jambo hili si kubwa au pia si la thamani. Pengine kupitia kikao hiki niombe kukumbushia umuhimu wa tukio hili kwa uchache kama ifuatavyo, na hii ni mwendelezo wa tulisema haya siku ya uzinduzi. Jambo la kwanza, umuhimu wake ni kuwatambua na kuwatunuku watoaji wa huduma bora zaidi za mawasiliano. Lakini kuongeza, jambo la pili, kuongeza ubunifu katika utoaji wa huduma za utangazaji, lakini kuongeza ubora katika ufanisi wa huduma za mawasiliano katika sekta za posta, simu na internet. La nne ni kuongeza chachu na mchango wa sekta ya mawasiliano katika kukuza uchumi wa kidijitali. Tunayasema haya kweli ni jambo jipya, lakini litakuwa endelevu, na tunatamani kupitia tuzo hizi kuwe na mabadiliko kila mwaka. Kama si mabadiliko, basi kuwa na mwendelezo wa aina yake, badala ya kuwa labda na kituo kimoja tu kinachoona ni bora. Na sote tunasema hili ni gazeti bora Tanzania miaka yote. Ni lini mwingine atakuwa bora? Kwa hiyo tuwe na mchakato wa namna hii kila mwaka ili tubadilishane. Usiwe bora tu siku zote. Kama ni bora wote muwe bora kwa kuzidiana pointi ndogo sana. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza ni kwa mara ya kwanza, lakini pia tunaamini litaleta chachu kama ambavyo nimesema, na tutaendelea kubadilisha wabora wa kila mwaka kwa kila eneo.